Tuanzia Simba, tuanzie Yanga?
Tuanzie popote.
Tunaanza Msimbazi basi.
Sawa.
Bwana, pale Msimbazi, unajua moja ya sehemu ambayo sasa hivi kwa upande wa Simba inasumbua sana vichwa vya wanasimba. Unajua ni sehemu gani?
Sehemu ya namba 10. Bila shaka.
Kiungo. Kwa maana kwamba kiungo mshambuliaji.
Yes.
Sasa Simba mezani kwao kuna majina mawili kwenye meza ya Simba ya usajili, kuna majina mawili ambao wanacheza kwenye nafasi hiyo ya kiungo namba 10 ama playmaker, na majina hayo yanatoka sehemu mbili tofauti. Jina namba 1 ni raia wa Kongo, lakini anacheza ligi ya Afrika Kusini. Jina namba 2 ni raia wa Morocco, anacheza ligi ya Morocco. Sasa hapo uongozi wa Simba bado unaendelea kuchakata kufahamu wamchukue nani kati yao, ni upi ambaye ni bora kuliko mwenzake. Sasa hapa nitaenda kukuanzia mmoja baada ya mwingine, na nataka tuanze na yule ambaye ni Mkongomani anacheza Afrika Kusini, na nitakupatia hapa jina lake, timu alizowahi kucheza, umri aliokuwa nao, namba zake ambazo anazo sasa hivi kwenye ligi ya Afrika Kusini, ana sifa gani ukifananisha na wachezaji ambao wapo Simba kwenye kikosi hicho cha sasa hivi. Sasa kama nilivyokujuza, leo tunaenda kuanza na Simba. Na Simba tunaenda kuanza kutazama kiungo.
Ndio.
Nimekwambia Simba kwenye dirisha hili la usajili hawasajili wachezaji wengi sana. Wanasajili wachezaji wasiozidi watatu kwenye dirisha hili la Simba.
Ndio.
Na nafasi kubwa ambayo wameconcentrate sana kwa upande wa Simba kusajili ni eneo la kiungo mshambuliaji.